Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado mambo ni mazito sana kwenye mitandao ya kijamii huko. Mambo bado ni mazito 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 mno, na mimi niko hapa kukusogezea vyote ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Cha msingi, kama tu huja subscribe, basi hakikisha una subscribe sasa hivi ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kupata update zote ambazo tunakuwa tunapita nazo daily. Usio unapitwa na wakati, usio unapitwa na taarifa bwana. Unakubalije sasa kupitwa na taarifa? Kwa mfano hapa bwana, bado tunaendelea matukio ambayo yameweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii huko, na mimi nikaona si mbaya kushare na wana Together. Unaona bwana. Bwana Fantana anasema soon atakuja Tanzania. Watanzania mjiandae kumpokea Fantana. Fantana anakuambia soon atakuja Tanzania, no matter what, no matter what. Kama ambavyo nimetoka kuletea story, Fantana anasema baada ya watu kuwa wamemshambulia haijui Malawi, haijui Malawi, wakati anasema ni mtoto wa kitajiri na nini. Unaona bwana, na Zari Boss Lady akasema ni malaya asiyekuwa na elimu. So Fantana akaahidi kwamba lazima ataenda Malawi kufanya birthday yake huko ili aweze kuiona hiyo Malawi ambayo watu wanamtukania. Lakini pia sasa hivi ameweza tena kutoa tamko kwamba bwana soon atakuja Tanzania. Watanzania walivyo wakarimu, Watanzania walivyo wapole, Watanzania walivyo wanavyopenda mambo ya shamla shamla, wanavyompenda pia mwanamke yoyote ambaye yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz, basi wameweza kwenda kwa huyo mwanadada mrembo Fantana na kwenda kuanza kumkaribisha bwana, welcome to Tanzania, welcome to Tanzania, na ikabidi awambie kwamba bwana soon Fantana anasema yupo njiani anakuja Tanzania kuiona Tanzania na atafikia kwa Diamond Platnumz. Humo ndipo atakuwa analala na kuamkia, alafu na kucheki mazingira ya Tanzania. Naona bwana, wifi ndani ya mjengo. Sasa hapa ameweza tu kuposti hapa wimbo, alafu tu akaja akasema you are man, freestyle music video May tarehe 24 unatoka, boom. So huyu hapo wa kwanza tu akaja akasema kwamba thank you for putting Zari in her place. Anasema as kwamba as Tanzania we love you so much. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba much love from Tanzania. Anasema kwamba if you wanna kiss Diamond Platnumz again, tell us, we will bring him for you. Fantana akaja akasema kwamba Fantana hapa amekuja na kumjibu kwa kumwambia kwamba I love you all too, alafu akaweka emoji ya kucheka sana. So hapa amemwambia wakati mwingine kama ukitaka kumkiss Diamond Platnumz basi tuambie na tutamleta kwako. Watanzania wanapenda sana haya mambo jamani. Mwingine pia akaja akasema Diamond Platnumz hapa naona akaandika sijui kikabila gani hiki, wadhisabuzela amathaga. Jamani, haya taki kuongea matusi hapa. Mwingine pia akaja akasema kwamba I'm Tanzanian, your mom blocked me. Oh please beg her to unblock me. I was only supporting my girl. Fantana akaja akasema kwamba you want to give grandma high blood pressure. Mwingine pia akaja akasemaje huyu hapa manake alikuwa anamwambia Fantana kwamba mwambie Zari Boss Lady ani unblock kwa sababu mimi nilikuwa nakutetea wewe. Sasa hapa Fantana anamjibu kwa kumwambia kwamba wewe ulitaka kumuua yule bibi kwa pressure, achana naye bwana. Naona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba huyu hapa amekuja na kumwambia kwamba welcome to Tanzania Fantana. We love you so much. Cash madam anasema kwamba you are so very very beautiful, more than old woman Zari Boss Lady. So hapa anamwambia welcome to Tanzania, we love you so much. Cash madam anasema you are very beautiful than that old woman Zari Boss Lady. Fantana hapa akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba wow, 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 wow. Thank you so much. Thank you so much. I will visit so soon Tanzania. Unaona bwana, so hicho ndicho ambacho Fantana ameweza kujibu kwamba bwana asanteni sana kwa ukarimu wenu wa Tanzania na I will soon visit Tanzania. Mwingine pia akaja akasema kwamba beautiful more than who. Anasema nyewe wa Tanzania bwana, mbona mnamchukia sana Zari too much? Yaani Zari mnamfananisha na huyu. Akaja akasema kwamba akaja akamjibu huyu aliyemkaribisha Tanzania, akaja akamwambia thanks, I'm so happy, I'm very very happy. I love you so much sister. Welcome to Tanzania once again. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba can't wait. Anasema kwamba yule bibi kuweza kuona kwamba wewe haujafeli muziki. Anasema kwamba lakini pia wewe haujafeli kufanya biashara. Lakini pia wewe sio mcheza ex. FANTANA, endelea kumuonesha yule siku moja kupigia goti lake. Unaona bwana, FANTANA akaja akamwambia tu kwamba exactly I will. So hapa na FANTANA akaja akamjibu kwamba nitafanya kila namna kumuonesha yule kwamba mimi sijafeli muziki, mimi sijafeli business, mimi sijafeli, wala mimi sio kwa sababu Zanzibar sio namwambia ni mcheza my ex. Jamani, haya mambo ni hatari sana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba FANTANA, your talent is raw. FANTANA akaja akamwambia kwamba bless you. Mwingine pia akaja akasema FANTANA, we are going to support you and support your music as well. FANTANA, we love you. FANTANA akaja akamwambia huyu I love you too. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zari anaboa sana yule. Anasema kwamba hawezi kuona kabisa kwamba wewe si level zake. Huyu akaja akasema I love your music. FANTANA akamwambia thank you so much my sister. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.